Engineer Ezra John Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru serikali kwa majibu mazuri. Ningependa sasa na maswali mawili ya nyongeza ambayo ningependa kupata majibu yake. Kwa kuwa barabara hii ni kiunganishi muhimu ambacho kinaunga Chato na Biharamulo kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, ningependa kujua sasa kwamba construction period ya barabara hii itakuwa ni miezi mingapi ili nijue na wananchi wale waweze kujipanga kwa ajili ya kuchukua fursa za pale. Lakini pia kuzingatia umuhimu wa hifadhi ya Chato Burigi na location ya uwanja wa ndege wa Geita Chato ulipo. Sasa ningependa kujua kwamba serikali hamuoni ni wakati muhimu sasa wa kuijenga barabara hii sambamba na barabara ya Mkingo Chato kupitia Kasozi Bakaya ili iweze kuunganisha Kabindi pale watu wanaokuja waweze kutoka vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kwamba barabara hii imetengewa fedha kwenye bajeti hii na yeye Mheshimiwa mbunge ni shahidi. Kipindi cha matengenezo kitategemea na hali halisi, lakini cha msingi tu ni kwamba mara bajeti itakapoanza barabara hii itaanza kujengwa, lakini kipindi kitakachotumika itategemea na taratibu za manunuzi itakavyokamilika, lakini pia na hali ya hewa itakayokuwepo. Kwa hiyo ni ngumu kusema itachukua muda gani, lakini tutaanza kujenga mara tu bajeti itakapoanza kujengwa. Na barabara nyingine uliyoitaja ni kwamba barabara hii itaendelea kukarabatiwa katika kiwango cha changarawe, lakini azma ya serikali ni kuijenga kwa kiwango cha lami kadiri fedha itakapo mbuga za wanyama na kufika kwenye uwanja wa ndege wa Chato. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.